Ekolanga n'abanu.
Etasi yabegija kashiyawiza keke kashiyawiza keke ekolanga gabanu.
Haya.
Etasi yabegija kashiyawiza keke kashiyawiza keke ekolanga gabanu.
Etasi yabegisha kashiyawiza geke kashiyawiza geke ekolanga gabanu.
Abantu bose bashike nzogo tutala
Haya.
bose bashike nzogo tutala habe.
Haya. Haya. Tala.
Bantu bose bashike nzogo tutala habe.
Ora.
Nzogo tutala habe.
Tala.
Bashike nzogo tutala habe.
Ora.
Bantu bose bashike nzogo tutala habe.
Yesu.
Matembele na lusi nzogo tutala habe.
Haya.
Matembele na lusi nzogo tutala habe. We Aisha Batola nzogo tutala habe.
Kwa mbali, tafadhali tafuta sehemu kabisa kuangalia. Ameshaandaliwa. Wapiga ngoma tafadhali, wapiga ngoma maarufu hao, michanganyiko kutoka mikoa mbalimbali leo wanakuletea kila ulikogusa.
Mbona hapa konda nyeupe na mbele. Shauri yake. Wenzake tumefika mbali, anajeshawa na usirudi huku.
Mambo ndo hayo, mambo ndo hayo.
Wanangu wote njooni, kaeni chini niwaambie, maisha ya sasa ni magumu, tofauti na ya zamani. Wanangu wote njooni, kaeni chini niwaambie, maisha ya sasa ni magumu, tofauti na ya zamani. Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, shati dukani shilingi 6 unapata. Kwa hivi sasa shilingi 6 hata soda hupati. Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, shati dukani shilingi 6 unapata. Kwa hivi sasa shilingi 6 hata mkate hupati.
Kwa hiyo wanangu, muishi kupatana na wakati. Kwa hiyo wanangu, muishi kupatana na wakati. Kwa hiyo wanangu, muishi kupatana na wakati.
Epusheni na anasa,
Fanyeni kazi kwa bidii,
kama kuna korofi.
kati yenu ache mara moja.
Epusheni na anasa,
Fanyeni kazi kwa bidii.
Wapi baba Iga?
Karibuni sana katika maonyesho yetu jioni ya leo. Sisi tunaitwa TASI. Kama una tatizo juu ya ardhi, una mgogoro kwenye mipaka, kwenye viwanja, kwenye mashamba, ingia kwa wanasheria wetu, watakupa ushauri wa kisheria bure kabisa. Kama unataka kujua jinsi ya kuandika wosia, Jinsi ya kuandika mirathi. Ukiingia kwenye hema utapata ushauri huo bure. Nazidi kusisitiza kwamba ni bure kabisa. Kwa sasa tunaanza maigizo yetu. Wasanii karibuni sana.
Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Siku tuliyongoja imefika, njoni muone. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Siku tuliyongoja imefika, njoni muone. Wananchi wote karibuni tushirikiane. Wananchi wote karibuni tushirikiane. Njoni wote muone. Leo tuwaleteni maigizo. Leo tuwaleteni maigizo.
Tumejifunza nini kutokana na kipande chetu cha kwanza cha igizo?
Naitwa Neema Samarita. Kipande cha kwanza tumejifunza jinsi mtoto wa kike asivyothaminiwa kupata elimu.
Ndio.
Nimejifunza ya kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, na pia nyinyi wazazi mpende kuwapeleka wanafunzi wenu hasa wa kike shuleni.
Kikubwa tumeona kwamba familia nyingi hasa huku kwetu vilabu vya pombe vipo.
Ndio.
Na kina mama hawana maamuzi.
Ndio.
Na hasa kina baba wengine ambao wameshindwa hapa kuzungumza, ndio vitendo ambavyo vinafanyika na baba na mama na hata sisi watoto wa kiume.
Ndio. Ndio.
Na hivyo ndio vinavyopelekea hayo ambayo yametokea. Ile sehemu ya kwanza ambayo mmeionyesha ni maisha halisi ya sisi wana Morogoro hasa katika eneo hili.
Sijui hata nianzie wapi. Manake huko ndani ndo sina kitu chochote cha kupika. Jana tumekula ugali na mlenda, juzi ugali na mlenda, majuzi chakula ndo hicho hicho. Huyo mwanaume sasa yuko huko kilabuni anasema anajumuika na wanaume wenzie. Akirudi hapo tamsikia tu. Ah. Wewe mwanamke, mbona umepika ugali na mlenda eh? Tena mlenda wenyewe umepaa. Wewe una heshima ya mumeo eh? Unamleteaje ugali umepaa eh? Bwana naye nyamaza bwana. Ah. Hata maziwa yenyewe kunyonyesha mimi sina hapa. Ah. Nakula chakula kile kile kila siku, nitakuwa na maziwa kunyonyesha mtoto. Yaani wewe nakuacha ulie mpaka babako aje akunyonyeshe pombe zake, nimechoka mimi. Ah. Bora na wewe kwanza umetambua matatizo yangu na ukanyamaza. Maanake kutopika chakula cha babako ni kujitafutia kibano. Haya ndo maisha jamani. Asubuhi unaenda shamba, ukirudi kuni kichwani, mtoto mgongoni, panga la mumeo na hata jembe lake pia umbebee. Uchote maji, upike. Baada ya yote hayo unaambulia kibano. Nilijaribu kumwambia basi twende kwenye afya ya uzazi. Nilishia hapo hapo. Wewe mwanamke gani? Eh? Mbona wanawake wenzio na hadi watoto 10, 15 kwa mwanaume mmoja tuna wanaendelea vizuri. Wewe nakudekeza eh? Ndio maana wanaume zangu wananiambia umenilisha limbwata. Mgongo mzima huu umejaa michirizi ya vibano. Juzi almanusura nitoe jicho, nikakimbilia kwa baba. Baba naye, we mwanangu, kwani ulikuwa hujui kama yeye ni mwanamke? Haya ni lazima akukute. Mama naye ndio hivyo hivyo tu kama baba. Vumilia mwanangu, kibena chonde chonde chonde, mama vumilia. Mbona mimi nimemvumilia baba yako mpaka leo tuko pamoja. Vumilia mwanangu. Ah! We mtoto vipi? Ah! We mtoto hebu nyamaza basi kwanza. Ah! Ni haki yake, lakini huyu mtoto jamani, hebu tazama ninavyomkaripia. Ah!
Jamani,
Ali mpaka lini tubadilike jamani, tuache kuwanyanyasa wanawake.
Jamani,
Ali mpaka lini tubadilike jamani, tuache kuwanyanyasa wanawake.
Hawa ni wazazi wetu,
Tuache kuwanyanyasa wanawake.
wanatulelea watoto,
Tuache kuwanyanyasa wanawake.
wanatupikia ugali.
Tuache kuwanyanyasa wanawake.
Jamani,
Ali mpaka lini tubadilike jamani, tuache kuwanyanyasa wanawake.
Karibu sana. Nilimwambia mke wangu akifika nyumbani asonge ugali, maana leo nina njaa kweli kweli. Nilikuwa huko nimeshinda shambani. Karibu.
Asante kwa kunikaribisha ugali.
Ndio.
Maana mimi nimeshinda pale kilabuni.
Kilabuni.
Si unajua Luko kauza nyanya za mkewe.
Ndio.
Kwa hiyo tumekunywa mpaka tumenyanyua mikono.
Ah?
Si unajua mkewe alilima.
Ndio.
Kauza kapata 50,000.
50 yote mmenywea.
Yote.
Ha! Hata moto haiwasha. Tukisema wanawake wavivu wanastahili kuchapwa kama watoto wengine. Oh, mbona wanyanyasa? Mbona washurutisha?
Piga.
Wa haki. Wapendeni wanawake. Huyu hapo. Utampendaje wakati ugali haupo?
Ugali haupo.
Ah.
Sasa Kobelo ndo anajua kuwaweza.
Kobelo.
Kobelo alifika kwake akakuta mkewe hajaivisha ugali.
Ndio.
Basi akamsukumiza kwa miezi mitatu. Anakwenda hospitali, anarudi. Anakwenda, anarudi. Vidole vyote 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 vimeungua. Kobelo mwanaume jamaa.
Nakwambia leo sipiki, leo ni zamu
Mwanaume.
Kobelo mwanaume.
yako.
Mwanaume.
Nipike peke yangu. Nakwambia leo
Kamsukumiza kwa
Leo dada, zamu yako.
unapika wewe. Nakwambia leo unapika wewe.
Oh.
Zamu yako.
Sikubali. Sikubali.
Shikamoni.
Marhaba.
Marahaba.
Shikamoni.
Marhaba.
Marahaba. Kijiji chote hichi kinakushangaa rafiki yangu.
Ah. Kivipi?
Wewe unapeleka mtoto wa kike sekondari huyu? Huyu.
Kwani kuna ubaya gani? Tena namzidi kimasomo kaka yake. Huo muhula uliopita alikuwa wa pili. Na huyo kaka yake alikuwa wa mwisho. Wa mwisho kabisa, wa 44. Ah.
Hata msichana akiwa wa kwanza siku zote.
Ah.
Huyu ni kulea mimba tu huyu. Mwisho wa siku hata kujezea vijukuu hapa kwa kukuti.
Ah.
Mimi ndo nakwambia bwana Msimbe.
Mimi hapo sipo. Mwanangu Mchiro anasoma vizuri sana. Sio kama huyu kaka yake. Utafikiri kichwa chake kimefuliwa na sabuni na kikaondoa akili yote. Ah.
Msimbe.
Ah.
Mwanaume ni mwanaume hata kama ana akili.
Hamna kitu.
Kwani wewe unataka huyu Mchilo huyu asome awe nani?
Ah.
Mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya si tunaye hapa jamani hapa.
Eh.
Watu wanakushangaa sana wakati unajua kabisa umri alionao binti yako huyu ni mali taslim. Siku hizi rafiki yangu umekuombaomba tena kilabuni.
Ah.
Mara oh, Luko vipi? Oh, mara nina kiu. Oh, mara zinaomba kwa pamoja wakati mali taslimu unayo hii.
Magai, mwache mwanangu atasoma.
Msimbe.
Mwache.
Haya sasa. Huu nikaribishe ugali hapa kwako. Ugali wenyewe uko wapi bwana Msimbe? Si ndio maana tunakudharau tu hapa.
Wewe Kibea!
Piga!
Wewe Kibea!
Ambe wangu.
Ule ugali niliokuagiza uko wapi?
Nakuja baba Kibua, nanyonyesha mtoto.
Bwana, ngoja nende zangu kilabuni bwana, sika kutaruka meza zote za mgeni nikakosa zangu pombe.
Wewe mwanamke!
Bwana,
Wewe mwanamke! Unaendelea kunidharau? Sasa ngoja nikufuate huko huko uje unieleze.
Hapa nyumbani hodi. Karibu. Jamani. Vipi tena?
Yamenikuta mwenzio dada.
Imekuwaje?
Nimefukuzwa kote, nimefukuzwa.
Umefukuzwa na nani?
Shemeji zangu dada.
Wewe wamekufukuza na watoto nao.
Wamekataa kubaki nao.
Yaani wanakataa watoto zao na wanakubali wateseke?
Ndio.
Ina maana ule mtafaruku na shemeji zako ndio umefikia hapa?
Ndio dada.
Makubwa.
Baada ya mume wangu kufariki, kitu cha kwanza alichokifanya hata kabla ya kuleta maiti kutoka hospitali ni kupora kadi yake ya benki.
We.
Si unakumbuka alikufa usiku wa saa 9?
Ndio.
Saa 10 tu usiku huo huo wako chumbani kwetu kwenye masanduku.
Mengine sasa, nyumba, nyumba, nyumba.
Jamani.
Na wifi zangu nao si ndio wakahamia,
Mawifi nao kamia nyumbani kwako?
eti hii nyumba kaka yetu lazima tuitunze.
Mawifi zako ambao na wao ni wanawake. Na wao yanaweza kuwakuta haya.
Cha kushangaza dada, wakati tunajenga ile nyumba hakuna hata mmoja aliyeleta kipande cha tofali.
Sio hivyo tu ndugu yangu. Wakati mwingine unaweza kusema ndugu wa aliyekufa alikuwa anamwombea ndugu yao afe ili wafaidi mali zake.
Jamani nyie wanaume, nyie wanaume nyie, mtakao kufa bila kuacha usia, mtazitesa familia zenu kweli.
Sasa ndugu yangu, nao watoto nao utawafanyaje?
Sasa ningemwachia nani? Tangu shemeji zangu wanivamie, hakuna hata mmoja alionyesha upendo kwa watoto. Tabu tupu dada yangu. Tena ukiwasogelea wanawapiga mateke, toka toka toka.
Jamani,
Ona Kilegu alivyoumia mguu.
Pole mwanangu, pole Kilegu mama.
Shangazi yake sasa akija, labda ameleta nyama choma na chips. Si unajua watoto walivyo dadangu. Mtoto akikusogelea kama mbwa au paka afanyavyo, hampi hata kipande kimoja cha kiazi, yeye anatafuna tu.
Makubwa haya ndugu yangu. Lakini sikuna wale ndugu zake wengine.
Ndugu zake nani dada?
Ndio.
Hao ndio wa kwanza. Mwache akome, kelele sana hapa kijijini. Alijiona yeye ndio bora kuliko sisi. Mumeo akija anamletea mikanga, minguo, minyama. Kila siku sokoni anavaa nguo mpya huyo. Hehe, tutamuona atakavyokonda.
We, nani alikuwa anasema hayo maneno?
Wanawake dada, jamani nyie wanawake. Kinachoniuma zaidi ni pale mwanamke mwenzio anapoamua kusengenya badala ya kuunga mkono.
Wivu, wivu huo ndugu yangu. Tena wivu wa kike ni mbaya, ndio maana wanawake hatuendelei. Pole mwanangu Kilegu, Pole mama. Utashinda tu mwanangu. Dunia iliyoko mbele ni ya kwenu. Amkeni basi vijana, tupambane na huu unyanyasaji. Samahani ndugu yangu, kwanza nataka nikuulize swali.
Bila samani dada.
Manake hapa ndio ushafika hapa. Na mimi na wewe shemeji yako uko ndani mambo vagalant. Sasa sijui mwenzangu una mawazo gani?
Unajua nilipofukuzwa dada, nilikimbilia kwa bibi. Ndiye amenipa wazo nije, kuamini ya kwamba wewe unaweza kusaidia kimawazo.
Kwa bibi na uzee wake ule sio kwako tena mdogo wangu. Itakuwa ni kumpa shida tu.
Nilienda hata kwa kaka zetu. Na wewe mkamtu, unakujaje hapa na watoto? Utakaaje hapa?
Ina maana wao ndo alikwambia hivyo?
Asubuhi ilipofika dada, mzigo wangu huo hapo, wakauchukua wakamtupa nje. Kwa hiyo kule nilikozaliwa siwezi kwenda. Kwa mume wangu, sehemu niliyojenga kwa mikono yangu mwenyewe na marehemu mume wangu siwezi kwenda. Nitawapeleka wapi wanangu ya Rabi?
Kwenda basi mdogo wangu, ndo ukubwa huo. Pole dada. Ili zigo lote hili ndio ulikuwa unahangaika nalo na hao watoto jamani.
Ndio maisha yangu yaliyobaki dada.
Jamani.
Chumba cha kulala watoto, chumba changu mwenyewe, yote ndo maisha yangu ndani ya hilo zigo.
Haya, peleke kwanza watoto wakapumzike.
Msimbe. Vipi? Mbona nje leo umekuwa mlinzi rafiki yangu?
We acha tu.
Vipi?
Fanya nini? Niende wapi hapa kijijini?
We, hivi unajua wanaume wenzio waliko na hapa?
Na we magari. Niende vivi? Nipeleke mikono mitupu.
Wewe. Una mali taslimu pesa mkononi hapa, eh? Unazembea, eh? Juzi sasa, juzi.
Ndio.
Kilongola yule mwenye ng'ombe wengi hapa kijijini kwetu hapa. Alisema amemuona Mchiro.
Mchiro wangu huyu?
Yo! Sasa mtu kama yule sema hivyo, hujua amempenda.
Sina wake watatu tayari.
Ndio. Kwani mtu mwenye mali ana kikomo cha kuoa? Ukiwa una mali unaoa tu.
Wewe.
Mwanangu mwenye umri wa miaka 14 nimwachie shule apeleke akawe mke wa nne. Hilo haliwezekani. Hilo hapana.
Basi bwana.
Sawa.
Wote endelee kukaa hapa. Lakini kwa Chilongola ukosi 50,000. 50,000 rafiki yangu eh? Na vile vile akipita pale kilabuni pale, wewe kama mkwe, kopo 2, 3 unapata eh? Faida iliyoje jamani kuzaa msichana zaidi ya hii jamani.
Wewe. Faida hiyo pombe. Maisha ya mwanangu nikatize kwa faida ya pombe.
Bwana Msimbe, mimi naona tuyaache bwana.
Hapo sawa. Hapo Ai, hapo hatutoelewana.
Hatuelewani. Unajua mama Kibua yuko wapi?
Hata aliamka mapema hapa na mdogo wake akasema natoka kidogo.
Wameenda kule kule kwa marehemu. Yule alikuwa mume mwenzio. Ndio, kule kwa marehemu kule. Sasa watu walioona kule wanasema umeanzisha vita.
Vita? Vita gani?
Hujui. Wamesema wanataka shemeji zake Mama Kilegu.
Ndio.
Mdogo wa mke wako.
Ndio.
Watoke ndani ya nyumba ya marehemu.
Si haki yake Mama Kilegu. Ndio. Juzi niliwasikia wanazungumza hapa nje. Wanaume bado tumejipendelea sana. Kafukuzwa na shemeji zake kwenye nyumba aliyojenga na mumewe. Hata kaka kuzaliwa nao amemkataa. Sasa iweje? Sasa pengine wapi akaishi isipokuwa kwake? Nilimfahamisha Mama Kibua, Mama Kilegu na watoto wake itakuwa vigumu kuishi hapa. Nyumba yenyewe unaiona hii?
Msimbe. Unataka tugeuke wanaume wenzio?
Sio kwa geuka. Hebu nafikiria. Nyumba kajenga na mumewe. Kwa bahati mbaya Mungu kamuita mapema. Wana watoto, waende wapi? Na hizo nguvu alizowekeza pale aende wapi sasa? Kenda kwa kazake ukafukuza, wewe mke wa mtu. Kenda kwake naye amemkataa. Sasa iweje? Wakati mwingine tunafikiri na kutafakari bwana.
Hapana. Wanataka kubadilisha mila desturi zetu hapa kijijini eh?
Kwani zimeandikwa kwenye jiwe? Hapa duniani kuna kitu kisichobadilika inapobidi. Lazima tuwaze na kuwazua.
Hapana, haiwezekani.
Jamani, vipi?
Tumetoka kwa shemeji zangu na nimemwambia Mwenda leo watoto wanarudi kwenye nyumba yao. Haiwezekani watoto na mama yao wateseke wakati wana nyumba waliojenga. Wewe kwanza kafunge mizigo kule.
Nilishaifunga tokea asubuhi nijue tunaenda nayo.
Haya, twende.
Taratibu taratibu, na shemeji zake je?
Tumewatimua, tumewambia waondoke. Hakuna aliyechangia hata kipande cha tofali eh? Mdogo wangu aliyefyatua karibu yote akayabeba na mume wake. Leo hii ateseke hana nyumba ya kulala. Hiyo haikubaliki.
Taratibu taratibu, mkimbia haraka vunjika mguu.
Hakuna cha taratibu wala kuvunjika miguu, tumewambia tusiwakute huko. Waende wakajenge za kwao ili na wao waume. Tumechoka kunyanyaswa. Hebu bwana tusheni sile.
Mama Njiti. Mama Njiti. Wewe lete pombe kivulini. Lete cha mkwangila.
Mama Njiti, leta kiti hapa nje kivulini.
Wanawake wamelikoleza. We kijiji kizima waliongozana.
Wewe mimi mwenyewe nilikuwepo. Sasa wewe Mama Kilegu alipotoka pale nyumbani, we moto kutia mbali.
Nasikia kule kwa shemeji zake walipofika waliingiza watoto ndani, wale waliokuwa nalala kwenye vyumba vya watoto we wakatimuliwa mbali.
We
Si unajua Kobelo alikuwa amekwisha mleta mke mwingine hapo.
Wewe si mke wa tatu Kobelo analeta.
Wewe unatuangamiza kwa kumdekeza mkeo. Haya sasa naanzisha haya. Kuanzia sasa hapa wote hapa tutakuwa tunarudi mapema, wasitufungie nje.
We mama muuza, hebu naomba niongeze kopo moja la mwisho, mke wangu asije akanifungia nje.
Mnacheka? Mnacheka?
Tunataka haki zetu. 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 Tunataka haki zetu.
Nini kutokana na vipande mbalimbali vya igizo vilivyopita?
Mimi kwa ushauri wangu yule mama, kwanza ningemwambia aende ustawi wa jamii.
Ndio.
Ili apate mambo yake ya msingi.
Ndio.
Akitoka hapo ndio sheria inaweza kwenda katika mkondo wake ili apate haki yake ya msingi.
Unawashauri nini wanaume wenzio?
Wanaume kwa kweli ninachowashauri, tukae pamoja tuzungumze.
Ndio. Ndio.
Tuangalie msingi wa maisha jinsi unavyokwenda.
Ndio.
Ili tuongee nao wakina mama zetu kwa ufasaha zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusiwanyongee.
Ndio.
Kwa kuwa wenyewe ni wanawake hawawezi kujiweza.
Ndio.
Lakini wanaweza.
Ndio.
Mkishirikiana mnaweza.
Ungekuwa wewe ungemsaidiaje yule dada? Ungemsaidiaje?
Ningemsaidia kutetea haki zake za msingi.
Ungemsaidiaje?
Kwanza kwa ushauri.
Ndio.
Ningeona ushauri kwamba umsaidie, ningemshauri aende kwenye ngazi za sheria.
Wanaume jamani, nyie wanaume, wanaume. Mwaka jana nimelima nyanya zangu, akazipeleka sokoni, badala ya kuniletea hela akaniletea mke wa pili. Mke wa pili, nguvu zangu, jasho langu, nitamsubiri hapa mpaka aniletee pesa zangu. Jamani, hali hii mpaka lini? Ah!
Wewe mwenyewe ulikusha tuambia kuwa umepata kazi mzuri. Mbona utumi hela? Ah, wewe mtoto, na mbona simu yangu nyoweka ivocha? Ah, babako niende kulima tena? Huku si wako za wazazi wako adabu. Silimi, silimi, silimi. Ah!
Jana ndo nimeenda hospitali, wakaniambia kwamba wakati wa kujifungua niende na golovu na nyembe. Sasa jamani, na hali yangu hii, hizo hela nitazipata wapi jamani?
Dawa yangu kujichubua ndio hiyo imeisha. Ona hata hizi kucha zangu jamani. Hizi si kucha za kuchakua chakua maudongo bwana. Sijui ataniletea lini au mwanaume ni tapeli. Nitamsubiri hapa mpaka kieleweke. Wanaume jamani, mwanaume. Mwanaume. Mwaka wa nne huu, wa nne jamani. Sijapata hata kunioa. Sasa mimi nitaishije bila mume? Ina maana hamnioni eh? Haya.
Yule alisema ataleta madawati. Yuko wapi sasa? Tena choo cha watoto wetu alisema atajenga. Yeye anafikiri watoto wetu watajisaidia wapi wanapoenda shule? Huku sikutesa watoto wetu jamani. Ah!
Baba naye haeleweki kabisa. Nataka kuoa. Yeye mwenyewe alishasema atanunulia godoro, kitanda na viti ili niweze kuoa. Ah! Mbona hajanifanyia hivi sasa? Ah!
Hapa lazima nisubiri pikipiki ama gari lolote linipe lift. Kutembea kila siku kilomita 16, 8 kwenda shule, 8 kurudi nyumbani. Ndio hao wanaume sasa. Binti, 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 njoo kuchukua mayai hapa. Nimechoka. Kwanza leo tumenyeshewa. Paa la shule yetu linavuja na tunakaa chini kwenye vumbi. Wazazi waliahidi kuboresha shule yetu. He. Baba naye yuko hapa na amelala kabisa, wakati alikuwa miongoni mwa walioahidi kuboresha shule yetu. Huyu hapa kalala. Ah!
Tangazo, wakati wote mnahitajika kwenye mkutano katika ofisi zetu za kijiji. Tangazo, tangazo, tangazo. Imekuwaje tena hawa? Hivi kweli hawa ndio watu wanaotakiwa kwenda kujadili maendeleo ya kijiji hao? Waenda mkutanoni wote wamelala. Watawezaje kuboresha serikali yao ya kijiji wakiwa hivi? Ha? Tena wengine vijana nao wamelala. Na ndio walalamikaji wakubwa kwamba hawashirikishwi katika serikali yao ya kijiji. Akichaguliwa kiongozi, oh, mmechagulia mzee, mmechagulia alopitwa na wakati, na sisi tunataka tuchaguliwe. Mtachaguliwaje mkiwa mmelala hivi? Yaani mpaka mtoto wa shule naye analala. Atafanyaje mtihani huyu mtoto jamani? Ha! Mungu wangu. Mama mjamzito naye kalala hapa. Hata
Wewe. Amka Swaiba, amka. Amka. Kitu gani kilicholeta kelele kelele kaniamsha?
Mimi sijui bwana, muulize Matayo huyo.
Lo, Matayo mwenyewe amelala. Labda tuwaulize vijana maana wapo wenyewe hapa.
Vijana wenyewe wote wamelala. Si unaona?
Baba, Mimi nililala kidogo tu.
Na mwanangu.
Nimemsikia mpiga mbiu akipita. Anasema leo kutakuwa kuna mkutano unaohusu maendeleo ya kijiji chetu.
Anasemaje mwanangu?
Twendeni jamani, twendeni.
We, nani aende? Si tuliwachagua viongozi ili wakatuwakilishe huko. Sasa tukienda wao watafanya kazi gani? Kama wameshindwa waache, tuwachague wengine. Mimi siendi.
Mimi mwenyewe siendi jamani. Mtu wangu alioniahidi kuniletea dawa yangu kujichubua, nasema nikute hapa. Asiponikuta je? Mimi siendi, siendi, siendi.
Jamani, hata mimi siendi. Siendi kabisa.
Wameenda kwenye mkutano. Ndio kwenye ngoma. Ningeshangaa sana eti waende kwenye mkutano unaohusu maendeleo ya kijiji chetu.
Tangazo, tangazo, tangazo. Ule mkutano wetu wa maboresho ya kijiji ulioahirishwa kwa kukosa watu utafanyika leo. Leo hii jamani, jitokezeni msije mkaahirishwa tena. Tangazo, tangazo, tangazo. Madawati jamani. Huyu anataka madawati alafu yeye mwenyewe kalala. Tunayasubiri haya madawati kutoka kwa nani? Mwanao mwenyewe si ndo anayakalia? Sasa unasubiri nani akuletea dawati ya kukalia mtoto wako alafu wewe mwenyewe umelala? Bila wewe mwenyewe kuchangia hata kidogo. Jamani, anayeumia ni nani? Gulovu na nyembe. Jamani, wakati mwingine tuwe tunafikiria kweli kweli. Huyo mtoto atakayejifungua ni tunu sana kwako. Na hivyo vitu ambavyo unasema wewe unavitaka havifiki hata 10,000. Ukifuga kuku wawili tu ni zaidi ya 10,000. Unasema huna glove, huna nyembe. Ina maana miezi 9 yote ya ujauzito hujajipanga hata kwa 10,000. Huyu sasa anatafuta mchumba. Anatafuta mchumba mwenyewe kalala kabisa. Ina maana maisha yako yote unategemea mwanaume tu, Ulipozaliwa wewe, siku ulizaliwa wewe mwanaume ulizaliwa naye? Badala ya kujishughulisha, ukalima bustani, ukafuga kuku, kondoo na vitu vingine, unalala unasubiri mwanaume. Au hata huyo mwanaume ukimpata, atakuthamini vipi wewe mwenyewe ukiwa umelala? Huyu sasa anasubiri baba amnunulie kitanda, godoro na viti ndipo aweze kuoa. Haya mapya kweli kweli. Nimechoka kutembea kilomita 16. Jamani, huyu kweli namuhurumia. Tena anastahili kulala kwa sababu amechoka. Anatembea kilomita 16. 8 anaenda shule, 8 anarudi nyumbani.
Lakini wazazi wake na wa wengine wangeunganisha nguvu wakajengea hao watoto bweni karibu na shule. Sasa huyu je, akirudi na mimba nyumbani tutalalamika? Nauliza wazazi wenzangu, tutalalamika? Jamani, yaani mimi naona ni kama hatuwapendi hawa watoto. Hebu amka, haya amka, amka, amka. Ni wakati umefika,
Ni wakati umefika, tuwe na msimamo imara. Muda umefika tuamke.
Ni wakati umefika,
Ni wakati umefika, tuwe na msimamo imara. Muda umefika tuamke.
Muda umefika tuamke.
Muda umefika tuamke.
Kina baba, kina mama tuamke.
Kina baba, kina mama tuamke.
Wazee na vijana tuamke.
Wazee na vijana tuamke.
Muda umefika tuamke.
Muda umefika tuamke.
Naitwa Athmani Mtari.
Ndiyo kaka Athumani.
Nawashauri vijana waamke, wasilale, wafanye kazi kwa bidii ili wapate maendeleo yao.
Tunatakiwa tuwajibike kweli kweli.
Ndiyo.
Tunatakiwa tushiriki katika maendeleo.
Ndiyo.
Tunatakiwa tuwajibike kweli kweli katika kufanya kazi, ufugaji na kujitegemea pamoja na kilimo.
Ndiyo. Ndiyo. Safi kabisa.
Kila ulipotembea katika kijiji hicho palikuwa panatiririka asali na maziwa. Watu wa kijiji jirani walikionea wivu kijiji hicho.
Lazima.
Tatizo kubwa, wanakijiji wenyewe ni kama walikuwa hawayatambui haya.
Masikini wewe.
Haya, niambieni wananchi, wanakijiji wa kijiji hiko walikuwa wanafanya nini? Nipeni jibu, nijibuni. Ngoja tuone wenyewe walichokuwa wanakifanya.
Tanzania nchi moja na watu wake ni wamoja.
Niliwaambiaje? Nilikuwa huko nyuma na kunywa maziwa. Nilivyosikia haya nikakimbia kuja kusuluhisha. Ngoja nikamalizie kunywa maziwa yangu.
Tanzania nchi moja na watu wake ni wamoja. Tanzania nchi moja na watu wake ni wamoja. Tanzania nchi moja na watu wake ni wamoja. Kwa nini tubaguane watoto Kwa nini tutukanane watoto Kwa nini tubaguane nchi yetu Tanzania?
wa baba mmoja? wa baba mmoja?
Oya, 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 wadau, wadau. Hawa wadau wako wapi? Yes, nilicheza nao karata hapa
Shoga yangu.
Shoga.
Shoga.
Shogaje?
Niambie shoga yangu.
Nimefunga jana.
Nina shida yani.
Mimi naogopa kucheza karata.
Shida gani tena shoga yangu?
Mimi nakwambia
Shoga kujishaua hebu.
Babu, shida gani uliokuwa nayo?
Mimi nimekuja nataka usuke.
Kaa hapo, kaa chini.
Shoga yangu, hela kwanza leo unayo? Yaani mimi nataka ubuyu. Wewe nipe. Leta ubuyu huo shoga, nimung'unye.
Shoga. Shoga, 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 shoga amenikuta mwenzio.
Ehe. Shoga yapi tena hayo?
Pa kuiweka sura yangu ipangawe sina.
Uniwezi kwenye karata wewe, bado sana mtoto mdogo.
Shoga yapi?
Pangawe nzima hii pa kuiweka sura yangu sina.
Ngoja, mimi napiga kwenye karata.
Imekuwaje tena shoga yangu?
Shoga kuchuna chuna buzi, mbona nimekoma mwaka huu?
1, 2, 3.
Imekuwaje shoga yangu?
Kula tano.
Shoga nimefumaniwa.
Stop kwanza, nacheza mimi. Nacheza mimi. Tulia, tulia hivyo hivyo.
Makubwa.
Tulia.
Shoga yangu na umezidi. Ilikuwaje?
Sasa baadaye unionee huruma leo unanisimanga vipi?
Nikuonea huruma.
Anamalizaje na huyu hawezi.
Nitakusimulia.
Shoga nani kakufumania?
Nakwambia Walda Makongo katoka mjini kaja na Kigoma kunifumania, nakwambia huyo mwanamke mbaya vibaya. Yaani mji mzima pa kuweka sura yangu sioni.
Shoga yangu na upo.
Siwezi kulima mie, siwezi kuuza mboga, sina shughuli yote, chuna tu.
Stop. Stop. Yeyote kadi.
Makubwa shoga yangu na hiyo minudu leo ulikuwa nayo ndio maana nashangaa. Huyu vipi leo?
Kadi moja. Kadi moja.
Kumbe amekukuta shoga yangu.
Kwa hiyo shoga unanicheka.
Za kuuza nje.
Wangu hivyo
Ehe, shoga yangu kwanza ilikuwaje kwaje shoga kwa
Shamba.
kupiga mashoga.
yangu mimi na wewe tena itakuwa siri yangu babu wewe.
Unajua nini, najua hapa mtaani kwenu bado hawajajua hapa.
Kadi.
Lakini hawajajua eh?
Ah, hawajajua shoga yangu. Ehe.
Madini. Madini.
Oya, changa basi.
Shoga, ehe.
Mbona tuiba?
Nikasema mapenzi gani ya kupigana mawe haya, nageuka shoga yangu simama kibua.
Oya, changa.
Shoga ulikomaje?
Shoga kanijazia watu.
Ehe.
Ehe, sina taabu.
Ah, shoga kwani hukuniita?
Ah!
Maana ungeniita mie shoga yangu. Na vile mtu mwenyewe ana hata supu shoga yangu.
Habari gani? Oya, unadai karata maskani hatupendi uni marafiki yangu unakuja kucheza
Hizo ngumi tukilia timbuni ndio nilikuwa nakumbuka.
Kwa shoga yangu umebondwa.
karata unakuja kuiba iba hapa. Habari gani? Huyu kapita 50 nzima na 7 hii hapa.
Tumepigana wewe subutu.
Rasilimali nyingi sana. Rasilimali nyingi sana.
Siogopi leo.
Shoga yangu hujabondwa.
Wewe unajua maisha yangu kuchuna chuna.
Ila shoga, yani ungenitamia shoga yangu.
Ehe.
Yani ungenikoma.
Niendelee nisiendelee? Aya, endelea
Oyo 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 oh, wanangu wanangu ah.
Oya mwana.
Ah.
Niambie mwanangu.
Mwanangu kama kawaida mwanangu.
Mwana inakuwaje mwana?
Unajua mwana kama kawaida.
Mwanangu we.
Oi, oi manager.
Niambie nini?
Oi.
Ninja.
Inakuwaje?
Kawaida mwanangu.
Mwanangu mzuka mwana.
Oi. Sema nini mwanangu?
Kwa nini mwanangu?
Yaani mimi naona maisha yananishinda mjue.
Kwa nini mwanangu?
Yananishinda kwa sababu sioni ninachokifanya wala nitakachoweza kukifanya wana.
Wanangu we. Yaani mimi mwenyewe hivyo hivyo mwana. Na hapa nilipo wanangu, nataka nizame zangu Masauti.
Ndio. Masalesman.
Mwana yaani uko uko mwana.
Mwanangu, mwanangu. Sikia niwaambie wanangu. Kula kufai mwana, ukienda kula utauawa mwanangu.
We boya nini, nani kakwambia? Mbona mtoto mzee Kobelo kaenda kamjengea babake sasa. Bongo wa mjumba mwanangu. Ila mwana, kwa nini ukusoma mwana kati mdingi wako hela anayo kusomesha wewe?
Nini ninja? Basi unajua nini dingi, wakati mwingine mambo yake sio wala nini.
Mwana unazingua mwana.
Wanangu, mi wazazi wangu waligoma kabisa kunisomesha. Walisomesha kaka yangu tumbe akataka kunioza bwana.
Pole sana mwanangu. Sasa wana Sasa tufanyeje wanangu?
Tufanyeje? Mwanangu, mashamba si yapo.
Yapo mengi tu hapa.
Tutalima tu.
Nini?
Hapo umesema mwana.
Nifanye nini?
Mwanangu vipi mwanangu?
Mimi siwezi kulima wewe. Nani alime wewe? Mimi siwezi kulima wewe.
We mwana vipi wewe?
Mimi siwezi kulima wewe.
Utaishi vipi hapa kijijini bila kulima wewe? Hapa jembe tu mwanangu.
Utaishi, utaishi, mimi sielewi jembe jembe.
Huyu vipi mwana? Aya.
Mwanangu hiki ndo kinachokumaliza na wala sio mdingi wako wa kusomesha wala ni mwanangu.
Wewe hujui tu wewe. Mimi bila hii. Mimi ningekuwa nishakufa zamani sana. Mimi ndo rafiki yangu ninayempenda na ananipa furaha.
Yaani mwanangu mwenyewe rafiki yako mwenyewe kama ndio huyo, basi inabidi tukuandalie kaburi mapema. Huyu hataweza kuchimbia kaburi mwana. Na umauti wenyewe uko mbali.
Tangazo, tangazo, tangazo. Vijana wote tunahitajika kwenye mkutano wa kujadili mustakabali wa nchi yetu. Vijana ndio tegemeo letu la leo na kesho.
Maninja, Yaani kama kuna watu wanaonitia kichefuchefu basi ni hao.
Mwanangu.
Tangazo, tangazo. Nani aende kwenye mkutano nyinyi?
Mwanangu, nyie ndio mnaoharibu. Badala ya kwenda kwenye mkutano kutoa maoni kuhusu mustakabali wa nchi yako na namna mambo yanavyoweza kubadilika, umekaa tu hapa kulalamika, mara nchi iko hivi, iko vile, hakuna hiki, uongozi mbaya, na wakati umejimateka tu hapa mwanangu.
Wewe vipi?
Vipi nini mwanangu, kazi kulalamika tu. Kwanza wengi wenu hamjihusishi katika mfumo wa uboreshaji wa uongozi, na wengi wenu hamkwenda kupiga kura mkutano, ndio hivyo unapotezea mwanangu.
Oya mwana.
Unasemaje na wewe?
We vipi? Hata ukishiriki huko kwenye mikutano, madingi wametuzidi nguvu, hata tusikiliza. Kwa mfano, nani alijiandikisha uchaguzi uliopita? Nani alienda kupiga kura? Kulalamika tu, mmebweteka tu na nyie bwete.
Hakuna hiyo mwanangu, watasikiliza vipi msiposhiriki kikamilifu? Wenye nguvu wa mawazo hamwendi, mnaachia wazee. Nategemea nini mwanangu, kazi kulalamika tu.
Tulia mwana. Tulia mwana.
Walaji ni wale wale tu. Sasa unakuja hapa kujipitisha pitisha kwa nini? Nenda kapita huko huko.
Sasa mwanangu we, kwani huyu hapa kakosa nini mwanangu? Kama wewe hutaki kupigania haki yako ya msingi, huyu hana makosa. Na haya ndio yanayotuharibu ndugu zangu. Nafasi zinapopatikana za kuweza kubadilisha maisha yetu, wengi watu hatuchangamkii, kazi kulalamika tu. Na vijana mliofikisha umri wa miaka 18, sijui ni wangapi mtakajitokeza kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura muda utakapotangazwa. Kazi kulalamika tu. Wewe sikia nikuchane mwanangu. Huyu mtangazaji hana kosa mwanangu, achana naye. Ni kazi yake.
Paukwa! Eh? Hata mwenyewe najihofia. Maana wasijenirukia hawa.
Tujenda mbali wananchi hapa tulipo. Ni wananchi wangapi huwa kweli wanachangamkia mikutano ya kuboresha mazingira tunamoishi? Wangapi? Ni vijana wangapi waliotimiza umri wa miaka 18 wataenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura muda utakapotangazwa? Jamani, nchi ni yetu. Wenye jukumu la kuipandisha au kuishusha ni sisi wenyewe. Tusipochangamkia kikamilifu nafasi hizi za kuchagua au kuchaguliwa kwa viongozi, tusije tukalaumiana huko mbeleni.
Ni jukumu,
Ni jukumu letu sisi wananchi wote kupandisha hali yetu ya maisha haya, tusipoichangamkia tusije tukalaumiana.
ni jukumu,
Ni jukumu letu sisi wananchi wote kupandisha hali yetu ya maisha haya, tusipoichangamkia tusije tukalaumiana.
Mama, mama, mama. Oh! Mama, mama. Jamani, jamani. Nimeleta karata.
Unasemaje?
Nimeleta karata jamani. Hebu tukaeni chini tucheze.
Si unatuona tulivyo, hata kukaa hatuwezi.
Sasa tufanyeje?
Sio kumalizia kunisoko utanimalizia wewe.
Shoga yangu, si unaniona nilivyo, sina hata hamu.
Jamani, mbona kijiji chetu wote tunaumwa?
Tumelogwa.
Tumelogwa?
Ndio, tumelogwa.
Jamani, haiwezekani. Mbona hata sisi ni ndugu?
Kwani ndugu wa gani? Lazima mchawi atakuwa miongoni mwetu. Jamani, jamani, tumlete Lambalamba hapa.
Lambalamba?
Ndio.
We.
Aliwaletea shida kule Kahonde, kijiji chote alikitibua. Sasa hakuna amani tena.
Lakini yeye alifanya kazi yake na wakampata mchawi aliyekuwa anawasumbua. Sasa
Wewe jamani, mbona bado waliendelea kuumwa?
Yeye alifanya kazi yake akapata mchawi. Labda walikuwa wawili, maana alikaa siku hizi mbili tu.
Sasa katika hizo siku mbili kalamba mbuzi hawa, mbuzi watatu.
Mbuzi watatu.
Kalala na wake zao na mabinti zao. Sasa aliyesemwa mchawi, yeye ndiye alikuwa kinara wa kijiji, ndiye alikuwa akiwasaidia watu kwa kuwapeleka hospitali, ndiye alikuwa akisaidiana na majirani misibani, na alikuwa akiwalipia karo watoto wasiojiweza. Lambalamba kawaletea shida kweli kweli.
Na wengine wanawake kawavulisha nguo hadharani. Jamani, ni aibu gani kwa mwanamke hii? Jamani, mmesahau na hela ya michango.
Ya michango?
600,000 umetoa na bado wanaumwa.
Jamani, yaani wanashindwa kuchangia madawati ya watoto zao wa kuzaa
Ndio hapo.
au kujenga nyumba za walimu wa kufundisha watoto wao, japo kuchimba kisima cha maji kule kijijini, lakini wanapata 600,000. Jamani, 600,000 za kuwapa matapeli, lakini mbona bado wanaumwa tena sana?
Siku wakinigundua hao kama ninawatapeli nitakufa njaa. Hakuna kazi nyingine iweza kuliko hii, na nina watu wengi sana kama hao wanaonipa hela ya bure kabisa. Nani kaniita hapa?
Jamani, jamani, jamani. Kipindi kile siku kulikuwa kuna mtu alituahidi atatuletea kila kitu hapa kwetu hapa.
Ndio. Hata mimi nakumbuka kabisa.
Alisema atatuletea na kilimo bora tusife na njaa.
Ehe, na madawati ya watoto wetu kukalia pale shuleni pale. Alisema pia ataleta huyu.
Hata nyumba za walimu wa kufundisha watoto wetu pia alisema atatujengea.
Na pia alisema atatufundisha na uwajibikaji.
Na utawala bora wa kijiji chetu hichi pia alisema huyu.
Na mara ya mwisho alipokuja, wakati alipoondoka, alipita njia hii hapa.
Wapi?
Wapi?
Eh.
Wapi?
Hii hapa.
Ah, nyie mmekosea. Alipita huku.
Huku.
Wapi?
No.
Wapi?
Nyinyi wote mmekosea. Alipita hii.
Alipita wapi?
Alipita hii.
Jamani, mimi nimechoka. Ngoja nikae tu hapa nisubiri. Maendeleo wataleta.
Jamani, jamani. Hebu tujiulize. Hivi ni nani aliyewahi kumfuata huko alikokwenda na kumuuliza kuwa maendeleo yetu lini ataleta? Jamani, nani?
Si huwa anakuja?
Ndio.
Si huwa anakuja?
Ndio.
Tumuite aje tufahamishe amefikia wapi kutuletea maendeleo yetu.
Jamani, sasa hayo maendeleo yetu si tuanze na kijiji chetu hiki, au sio jamani?
Wewe, mbona wanapowaita kwenda huko mikutanoni nyie hamwendi? Jamani, mtauliza nini? Mtauliza nini?
Jamani, katika kijiji chetu kweli ni aibu. Ni sisi wenyewe tunapaswa kujilaumu.
Na sisi pia tuliowachagua lazima watueleze wana mipango ipi ya kuletea maendeleo hapa kijijini kwetu.
Wewe, watakuja nyumbani kwako kukuambia? Mikutanoni hamwendi. Nyie nyamazeni tu.
Na wengine Maana si watu wamezoea kutusemea huko huko mikutanoni kwao tu huko huko.
kina nani?
Lazima tuwaombe ripoti hawa.
Ndio, ripoti.
Lazima tuwadai ripoti kila wanapomaliza vikao vyao. Maana utawasikia tu. Pamoja na majibu mazuri mheshimiwa. Je, katika muhula huu kwenye kijiji chetu cha Pangawe umekifanyia nini?
Jamani, hapo kweli mmelonga. Kaeni chini tupumzike. Ripoti tudai na maendeleo ataleta.
Wazo zuri. Na mimi nimechoka jamani. Au nende kana tutembee.
Jamani, unasubiri nyumba za walimu wakati udongo unao hapo. Unasubiri uletee udongo ndio ufatue tofali? Moneni huyu mwingine. Eti kilimo bora. Jamani, hapa kuna mwanakijiji wote hapa ambaye hajui msimu wa kulima? Kuna mwanakijiji wote hapa ambaye hajui msimu wa kulima? Haya mengine mapya. Umaskini. Hivi ukiamua kufuga kuku wa kienyeji na ukauza 10 tu kwa mwezi kwa 10,000, jamani, sio 100,000 hiyo? Bado kuna mbuzi, kondoo, mabata. Jamani, mambo mengine kama tunajitakia Lakini maskini we, wamechoka kweli kweli. Ndio. Amkeni, amkeni tulijenge taifa letu.
Unamsubiri nani ewe mwananchi kukuletea maendeleo?
Unamsubiri nani wewe mwananchi kukuletea maendeleo? Unamsubiri nani wewe mwananchi kukuletea maendeleo kama sio wewe mwenyewe?
Tutalala mpaka lini?
Tuamkeni, tuamkeni, tunaweza wenyewe.
Jamani, tunasema Tutalala mpaka lini?
Tuamkeni, tuamkeni, tunaweza wenyewe.
Jamani, tunasema
Dada.
Nimejifunza tusiendekeze sana ushirikina.
Ndio. Unawaambia nini wananchi?
Naambia tukiumwa tuende hospitali.
Asante. Makofi.
Naitwa Doto Adam.
Ndio kaka Doto, karibu sana.
Mimi nachowasihi wanakijiji wenzangu.
Ndio.
Na wazazi na kina mama.
Ndio.
Tunaposikia matangazo, basi inabidi turejee kwenye mikutano ili tuweze kusikiliza wanaotuambia watu wetu, viongozi wetu.
Ndio. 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 Ndio.
Basi mimi nawasihi tu Tufanye hivyo.
Na ushauri pande mbili.
Ndio.
Kina mama msipende sana kutegemea kina baba, na pia wananchi msipende kusikiliza kwamba kwenye mkutano ataenda fulani, akirudi ataniambia kilichozungumzwa nini.
Ndio. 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 Ndio.
Tushirikiane wote kwa pamoja, tutaijenga nchi yetu.
Ndio.
Ndugu zangu, TASI wametuletea mambo mazuri. Tumepata elimu juu ya masuala ya mirathi, tumepata ushauri wa kisheria kuhusiana na masuala ya uandishi wa wosia, lakini pia masuala mbalimbali ya ndoa. Hivyo sisi kama serikali, kwa niaba ya mkurugenzi wetu, tunalo jukumu la dhati kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu hii, na tumekuwa tukiyafanya hayo kupitia idara zetu mbalimbali. Wapo watu wa ustawi wa jamii, wapo watu wa idara ya elimu, idara ya afya, wote kwa ujumla wetu tumekuwa tukitoa elimu hizi za uraia kwa jamii pamoja na mambo mengine ya maendeleo. Lakini kupitia shirika la TASI wamekuwa msaada zaidi kwetu, kwa sababu tunashirikiana kufanya yale mambo ambayo pengine tulipaswa kuyafanya sisi zaidi, lakini tunapopata wasaidizi, wadau wengine kama TASI wanakuja katika halmashauri yetu na kutoa mambo ya maendeleo kwa wananchi wetu, ni wazi kwamba tunawashukuru, tunasaidiana, tunaamini watakapoondoka TASI sio kama ambavyo hawakufika. Pale mwanzo inawezekana wananchi wa Pangawe au wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro na hasa maeneo ambayo TASI wamefika, watu walio wengi walikuwa hawajui nini maana ya mirathi, nini maana ya wosia, nini majukumu mbalimbali ya viongozi, lakini kwa kupitia TASI tumeweza kukumbushwa mambo mbalimbali. Basi mimi nitoe wito kwa mashirika mengine na wadau wengine wale ambao wanafanya mambo ya miradi ya maendeleo kwa wananchi wetu, tuwakaribishe waone kama hili walilofanya TASI ni changamoto, basi na wao kwa yale yanayoleta maendeleo katika halmashauri yetu, fursa ziko wazi, tunawakaribisha waje tuzungumze, twende tukawapelekee wananchi maendeleo. Kwa awamu ijayo, kama tutapata fursa ya mradi huu kaja tena kwenye wilaya yetu, ni ombi langu basi mwafikie viongozi wa ngazi ya kisiasa kwa ujumla wao pamoja na wakuu wetu wa idara, ili hata mnapokuja huku chini kwenye kutekeleza mradi wenu, basi wajue ni kitu gani mnatekeleza. Lakini pia kwa kuwepo kwao katika mafunzo yenu, ni wazi kuna vitu ambavyo watakuwa wamejivunia. Mimi binafsi niseme hivi, nilikuwa sijui kama mirathi wanaandika hata vijana, nilijua wazee. Lakini na mimi nimetoka hapa juzi, nimekwenda nimeandika usia, nimegawa mali zangu kwa vile ambavyo nimeona inafaa. Kwa hiyo niwashukuru sana TASI. Na mwisho ninajivunia kuona ninao walimu wangu ambao wamekuwa na mimi nikiwa katika masomo yangu, na leo nasimama mbele yao kama mgeni mwalikwa kuyazungumza haya, kwa kweli ni faraja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kalile mwanangu